Allah Subhanahu wa Ta'ala atataja wasia aliyohusia kumuhusia mwanadamu juu ya mambo 10 ambayo mwanadamu anapasa kuyazingatia. Na kuitwa neno wasia lina maana kubwa zaidi kuliko amri. Angelisema ameamrisha, ingelikuwa amri iko katika maana ya chini kuliko kusema wasia. Wasia ni jambo muhimu na kubwa mno, na anayehusiwa yoyote ajue kwamba amekabidhiwa jambo zito, sio awe rahisi tu, mie wasia wako nimeukubali. Kuna uzito wa kuutekeleza wasia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana mausio 10, allati, mausio ambayo ittafaqat alaiha sharai'u samawiya, sheria zote zilizoteremshwa kutoka mbinguni zimekubaliana kuwa mambo 10 haya ni wasia wa Allah. Vitabu vyote, mitume yote, mambo haya 10 ni mambo ambayo imekubaliana sheria zote kuwa ni wasia wa Mwenyezi Mungu. Yaliyo ya haramu yatabakia yawe haramu, aliyo yaamrisha Mungu yatabakia yawe yameamrishwa. Katika hilo siyo sheria ya Isa, siyo sheria ya Musa, siyo sheria ya Daudi, siyo sheria mwingine yoyote. Hawakutofautiana katika mambo 10 haya, pamoja na kwamba ziko hukumu zinatofautiana baina ya mtume na mtume, ukiacha masala ya tauhidi. Wabiha, na kwa hayo mambo 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusomesha katika darasa letu tunaloanza nalo leo, kwa mambo hayo 10 mwenye kuyakamata ndiyo anapata saadatul basharia, anaupata ule ubwana, utu wa kibinadamu, anapata ile thamani ya ubinadamu. Asipokuwa na mambo 10 hayo, hata kama kauli ya Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adama, tumempa heshima mwanadamu, kama asipoyashika mambo 10 haya anaporomoka. Thumma radadnahu asfala safilina. Aya tatu hizi kuanzia ya 51 baada ya 100, 52 baada ya 100 na 53 baada ya 100, Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuzisoma alisema, ayyukum, ni yupi kati yenu, yubayiuni, atakayenipa ahadi mimi, ala haulai thalathi, juu ya hizi aya tatu. Nani atakayenipa ahadi ataishi nazo aya tatu hizi? Aya zenyewe thumma tala, kisha akasoma mwenye Mtume sallama, kul taalau, njooni njooni musikilize na kuyafahamu na kuyafanyia kazi, ila ma harrama Allah, njooni muyajue yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Aya tatu hizo Mtume akasema, faman wafa bihinna, atakayezipa haki yake aya tatu hizi. Faman wafa bihinna, atakayezipa haki yake, atakayezitekelezea haki yake aya tatu hizi, fa ajruhu ala Allah, mimi sina la kumwambia, lakini namuhakikishia huyo mtu malipo yake yashathibiti mbele za Allah. Waman nakaswa, na yule ambaye, waman intakaswa, na yule ambaye atakuwa hakuzipa haki yake ile 100% itakayotokea mtu kuwa hivyo, basi itakayekuwa hakutekeleza shay'an minhunna fa adrakahu Allah, Mwenyezi Mungu mtukufu, yule mtu ambaye hakuzipa uhaki wake aya hizi kwa chochote tu, kimoja viwili, Mungu akamdiriki hapa duniani akampa adhabu Mwenyezi Mungu, kanati uqubatahu, inakuwa hiyo ndiyo adhabu yake hapa duniani na kusalimika na adhabu siku ya Kiyama. Hizi aya tatu, kama mtu atashindwa jambo moja kulitekeleza ndani ya aya tatu hizi, akifikwa na mtihani wowote ule hapa duniani, itakuwa hiyo ni adhabu ya hilo aliloshindwa kulitekeleza katika yale 10 yaliyokuja ndani ya aya hizi. Mtume akaendelea kusema, waman akharahu ila al-akhira, na yule mtu ambaye hakuzipa haki yake aya hizi mpaka akafika akhera na Mungu hakumuadhibu, kana amruhu ila Allah, huyo mtu atabakia katika mashiatullah. Inshaa akhadhahu, akitaka huko akhera Mungu atamtia mkononi, wa inshaa afahu, na akitaka Mungu atamsamehe. Kwa hivyo ni aya tatu baada ya 151, 152 na 153. Subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mjumbe wake aliyompeleka kwetu, anamwambia kul, sema Muhammad, kul, sema Muhammad, uwafikishie ujumbe wale niliyokutuma kuwafikishia ujumbe. Taala, njooni, njooni ndugu zangu, njooni. Atlu ma harrama rabbukum alaikum, niwasomee kile ambacho Mola wenu mlezi, Mola wenu muumba, Mola wenu mruzuku alichokiharamisha kwenu. Sogeeni, njooni nikusomeeni. Kwa kuwa tumehudhuria katika darsa maneno kama haya, maana yake Mwenyezi Mungu anakutaka masikio yako yahudhurie, masikio yako yawepo, akili yako iwepo, fikra zako ziwepo, umsikilize Mola wako nini alichokuharamishia, ili uweze kupata saadatul basharia fi duniaka wa fi akhiratika, upate ule ubwana na heshima ya kibinadamu katika dunia yako na akhira yako. Usipoyashika kumi haya, wewe utateremka, utakuwa asfala safilina. Qul ta'alau, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, niwasomee kile ambacho Mola wenu amesema kuwa ni haramu. Na kitu chochote kilicho cha haramu, elewa hicho kitu kina madhara, hicho kitu kina madhara, ima ya kiakili, ima ya kimwili, ima ya kijamii, ima ya kimaendeleo. Chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, elewa ndani yake kuna moja kati ya hayo. Atilu, nisome kuwasomea nyinyi ma harrama rabbukum alaikum, kile alichokiharamisha kwenu Mola wenu kwa uhakika. Jambo la kwanza ambalo ni haramu ameliharamisha kwenu lisitokee kwa mwanadamu yoyote, alla tushiriku bihi shay'a. Mungu ameharamisha ushirikina, amewaharamishia Mungu musimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia wanadamu mahala popote walipo kwamba Mungu ameharamisha ushirikina, ameharamisha Mungu asishirikishwe. Ibn Mas'udi anamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallahi, Ayu dhambi al-a'zam, naomba nikuulize, dhambi namba moja kwa ukubwa kuliko dhambi zote ni dhambi gani? Mtume anasema antajala lillahi nidda, dhambi namba moja ni kumjaalia Mungu kuwa anawashirika, wa huwa khalaqaka, ili hali yeye amekuumba peke yake, hana mshirika, anakuruzuku, anakusimamia, alafu wewe ukaja ukamtafutia mshirika. Hili ndiyo dhambi kubwa namba moja. Kwa hivyo katika mambo 10 aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza, alla tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Mungu na chochote. Alafu imekuja atfu, anasema wabilwalidaini ihsana. Ikiwa Mungu ameamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili, kinyume chake kunalo aliloliharamisha, ndiyo hilo tunalolisoma. Ameharamisha kwenu kuwaasi wazazi wawili. Katika madhambi makubwa kabisa, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, mpaka Mtume akafika kusema ridhallahi fi ridhal walidaini. Ukitaka kupata radhi za Mungu, tafuta kwanza radhi za wazazi wako. Wasakhatullahi, na ukitaka Mungu akuchukie, wakasirishe wazazi wako. Tunaposema kuwatafuta radhi za wazazi wako katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uwe chini ya twaa zao. Wa in jahadaka ala alla tushirika bi, ndio wa in jahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazee wakikwambia kuna mkoba hapa wa jadi yenu, kwa hivyo tafadhali mwanangu, hapa pote nimeangalia wa kumwachia mkoba huu simuoni, na kile kibanda pale chini ya mvumo, tafadhali uwe unakisimamia. Neno kama hili, fala tuti'huma, usiwatii wazazi. Lakini pamoja na kwamba baba ana mizimu yake, lakini kwa kuwa ni baba, kwa kuwa ni mama, wasahibuhuma fi dunia maarufa, bado wapate heshima ya kuwa wao baba na mama, bado uwapiganie na uwasimamie. Na hata Mtume anasema aliona haki kwa mke ni mume. Mtoto wa kike ukisha kumuozesha, mwenye mamlaka na haki ni mumewe, lakini mume aliona mamlaka kwake ni mama yake mzazi. Mbele ya mkewe, mwenye nafasi ya kwanza kwa huyu mume huyu ni mama mzazi ambaye aliyemzaa huyo mume. Anaitwa na mkewe, anaitwa na mama yake, kwanza aende kuitika wito wa mama yake. Ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatil walidaini. Kuna watu wengi mambo yao hayako sawa, wanajiuliza wamerogwa wapi, wanajiuliza wamefanya nini, kumbe mahusiano yao na wazazi wao hayako sawa kwa kuwatii wake zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wabilwalidaini ihsana. Mungu ameamrisha wazazi wawili wafanyiwe wema. Aya imeanza taalau atlu ma harrama rabbukum, ni wasomee aliyowaharamishia Mola wenu. Mboni wabilwalidaini ihsana, ndiyo alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, kinyume chake kuwaaswi wazazi wawili. Wabilwalidaini ihsana. Jambo la tatu, wasia wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, anasema wala taqtulu auladakum, ameharamisha Mola wenu msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya kuchelea njaa, kwamba hali imekuwa ngumu. Kwa kuwa hali imekuwa ngumu, Familia itanizidi, huyu aliyomo tumboni mke wangu, ukitaka tuelewane, nenda ukatoe mimba. Tunapata kesi hizo majumbani. Kwa nini? Mume anataka ujauzito alionao mke ukachomolewe. Uoni maisha magumu? Mie nilikuwa sijawa tayari kupata mtoto. Wakati mwingine na mke naye hataki kwenda kuchomoa ujauzito, nitakuacha usipokwenda kutoa hiyo ujauzito. Anaogopea nini? Min imlaqin. Basi ni haramu kuwaua watoto wetu kwa kuogopea njaa. Lianna Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo aliyechukua dhamana. Anasemaje? Nahanu narzukukum, nyinyi wazazi wenyewe dhamana ya riziki yenu iko katika mamlaka yetu. Wa iyahum, na hao watoto riziki zao ziko katika mamlaka yetu. Kwa hivyo kama unaogopea mtoto nitamlisha nini, unataka kumuua, bora ujitungike wewe mwenyewe ufe, ujue kwamba nitakula nini. Umefahamu? Hivi wazee wengelikuwa wanaogopea njaa, wewe mtoto wa 8 ungezaliwa? We mtoto wa 8 katika familia yenu, we mtoto wa 11 katika familia yenu, usingelikuwepo wewe. Lakini mzee walichukua imani ya kusema anayetoa riziki ni Allah subhanahu. Lakini kuna mijitu imeshapandishwa itikadi za kikafiri zinazosema kwamba zaa watoto unaoweza kuwasimamia na kuwaendesha. Mungu anakwambia wama ta'lamu nafsun madha. Kuna mtu anajua kesho atapata shilingi ngapi? Kwa hivyo mtukufu subhana katika jumla ya mambo aliyoyaharamisha kwetu, wala taqtulu nafsa wala taqtulu auladakum, musiue watoto wenu min imlaqin, kwa kuogopea njaa. Nahanu narzukukum wa iyahum, sisi tunawaruzuku nyinyi wazazi na hao watoto. Nataka niseme neno hili, wallahi wa billahi, mtalithibitisha wote ndani ya nyoyo zenu. Lau ingelikuwa riziki inapatikana kwa mipango yetu, kwa maisha yalipofika leo, basi watu wengi saa hizi tushakufa njaa. Unaamka asubuhi unashindwa hata hujui uanzie wapi, lakini ikifika saa 8 hicho alichokuruzuku Mungu watoto wanachemsha na watakula, watacheka, watakwenda chuoni. Hata hujui umefanya nini mpaka ile riziki ikafika kwako. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau tungeliachiwa jukumu hilo la kuhangaikia sisi wenyewe riziki, tulipofika ndugu zangu, saizi tushakufa wengi. Hata huyo anayelipwa mshahara wa 500,000, hebu upigie hesabu mshahara wa 500,000 alafu aweze kuendesha maisha yake kwa mwezi mzima. Piga hesabu wewe, alafu kesho utaniletea. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, nahanu narzukukum wa iyyahum. Allah katika jumla ya aliyoyaharamisha, wala taqrabul fawahisha, mambo machafu, zinaa, liwati, musikaribie wanadamu, ma dhahara minha, musikaribie zinaa, liwati na mambo mengine machafu. Kwa dhahiri ni haramu bado, lakini wama batan, hata kuyafanya kwa njia ya siri ni haramu. Anasema subhanahu wa ta'ala katika jumla ya aliyoyaharamisha, wala taqrabu alfawahisha, musiyakaribie mambo machafu. Na alfawahish zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Basi zina ni haram kuifanya kwa dhahir, na zina ni haram kuifanya kwa siri, bado ni haram.
Katika aliyoyaharamisha, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah. Allah ameharamisha kuua, ni haramu kuiua nafsi. Ziko njia ambazo Mungu amehalalisha kuiua nafsi, atazieleza Bwana Mtume. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuuliwa mtu aliye na sifa ya Uislamu, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza linalohalalisha Muislamu kuuawa, athayibu zani, mwanamume au mwanamke aliyewahi kuoa au kuolewa katika ndoa iliyokuwa sahihi, alafu akaja akazini, pakathibitika ushahidi wa kuwa kazini, huyo hukumu yake ni auawe. Kwa sababu gani? Kama huwa tunachukua dawa tukenda tukapulizia katika maeneo yenye maji machafu, tukenda tukapulizia katika maeneo ya majaa kwa ajili ya kuua wadudu wa maradhi, huyu mzinifu huyu ameshakuwa na bakteria. Salama ya jamii, ili iwe jamii yenye kuendelea na uzima, lazima huyu auawe. Ndiyo sheria ya Kiislamu. Yoyote atakayesimama kumtetea huyo mzinifu, huyo mtu atakuwa anakwenda kinyume na sheria aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiyo mwenye kiumbe huyo, na ingelikuwa uchungu awe na uchungu huyo Mungu ambaye ndiyo mwenye kiumbe wake, asitokee mtu mwingine eti akadai haki za binadamu. Maana yake hatukuruhusiwa kuondosha uhai wa mtu. Mungu mwenyewe aliyommiliki kiumbe huyo na kumuumba ndiyo anayesema mwenye kuzini ikithibitika baada ya kuwa mzinifu wenyewe alishakuwa katika sifa ya hiyo thaibu, huyo auawe. Tayib, mtu wa pili ambaye ni halali kuuawa, wa nafsu binnafsi, kama mtu ameua akamuua Muislamu, basi hukumu yake na yeye auawe, pamoja na kwamba makafiri wanaleta hoja hapo za kusema itakuwaje, huyu ndio kashaua, alafu tena ukimuua ndio unatengeneza hapo, ndio dini ya amani hiyo, ndio dini ya upendo hiyo, hapo eti inaonekana dini. Basi auawe. Na kwa nini auawe? Allah anasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Kama itatekelezwa hukumu hii, kama akili mnazo, mtaona ndiyo mahala salama, mtaishi kwa amani. Mtu akijua nikiua nikijulikana ntauliwa, hatoua. Yule aliyetaka kumuua atabaki hai, na yeye mwenyewe aliyotaka kumuua mwenzake atabaki hai. Hiyo ndiyo hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zinakuja hukumu nyingine zisizokuwa na maana. Mtu kaua hata watu 10, eti yeye anakwenda kuwekwa jela, anapelekewa maharage, mkewe anakwenda kumwangalia, mama yake anakwenda kumtembelea, baba yake anakwenda kumtembelea. Inafika siku moja unasikia akapata msamaha. Sisi tushauliwa mjomba yetu, sisi tushauliwa baba yetu, alafu anapata msamaha. Huyu apate msamaha wa kumsamehe sisi aliotuulia ndugu yetu. Ushafahamu? Sisi tuliouliwa ndugu yetu ndio wenye haki ya kumsamehe aliyotuulia ndugu yetu. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye haki ya kumsamehe yule. Lakini hiyo ndio dunia. Mtu wa tatu anatuambia Bwana Mtume, watariku lidinihi, mtu ambaye kartadi, kauacha Uislamu, almufariku liljamaa, aliyeacha jamaa ya Kiislamu, na huyu ni haki na ni halali auawe. Dhalikum wasakum bihi, huu ni wasia ambao mmeusiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo katika jumla ya aliyoyaharamisha Allah, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi dhalikum wasakum bihi. Ili ni agizo, huu ni wasia ambao Allah amehusia kwenu, la'allakum taqilun. Anachokitaka Mungu katika wasia huu, anataka muutie akilini. La'allakum taqilun, ili nyinyi muuzingatie huu wasia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhana akawaiteni awasomee yale aliyoyaharamisha kwenu. Ay qul ya Muhammad ta'alau aqra'u alladhi harramahu rabbukum alaykum bilyaqin, viko alivyoviharamisha Allah kwa hakika na kwa yaqin, la bidhanni wala takhmin, sio kwa dhana wala kwa udanganyifu. Alla tushiriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu ameharamisha msije mkamshirikisha na chochote. Ai la taabudu ma'ahu ghairahu, Mungu amekataza msije mkawa na Mungu zaidi ya mmoja wa kumwabudu. Katika suratu Banu Israila Mwenyezi Mungu anasema ziko amri nyingi sana, anasema wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, katika maisha yako yote usije ukajaalia pamoja na Allah subhana waungu wengine. Tukizungumza waungu wengine, Waislamu wenzangu, sio lazima uwe na sanamu, sio lazima uwe na pango. Hata matamanio yako ya nafsi yanaweza yakawa kwako wewe ni Mungu. Kwa hivyo Mungu usimwabudu pamoja na matamanio yako ya nafsi. Nafsi ikikwambia mwanamke yule, angalia ule mzigo alionao, hivi mwanamke kama yule anakukosaje? Yaani mwanamke kama yule hapa Unguja anahesabika. Nafsi ikakupambia hivyo na wewe ukaitii, ukenda ukafanya uchafu na yule mwanamke, maana yake wewe umeifanya nafsi yako maabudi yako, umeitekelezea nafsi yako ilichokitaka. Araaita, Mungu anasema araaita, nipe habari, hebu nieleze, manitakhadha, kwa yule mtu ambaye aliyefanya ilahahu, kuwa mwabudia wake nini? Hawahu, matamanio yake ya nafsi. Kwa hivyo tunapozungumza ushirikina, usiangalie mimi siendi kwenye kibanda, mimi siendi kwa mpiga ramli, mimi sina mzimu ninao kwenda kuusujudia. Inawezekana wewe mwenyewe nafsi yako tayari imeshakuwa mzimu na unaitekelezea inayotaka. Na maneno hayo kasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni maelezo ya kwanza, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Kwa nini ya Rabbi? Anasema fataquda madhmuman makhdhula, utabakia kuwa wewe ni mtu mwenye kulaumika, utakuwa huna heshima, utakuwa huna thamani mbele za Allah subhana. Madhmuman, utakuwa mtu wa lawama, mwenye kutukanika. Makhadhula, mwenye kuachwa mkono, utakuwa mtu usiyekuwa na thamani yoyote kama utakuwa mshirikina. Alafu hapa Mwenyezi Mungu alipotwambia wabilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu ila alwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni ihsani, watambue hasa alhamdulillahi, Mungu amenikirimu mtoto. Atambue mzee hilo. Usinywe chai kabla baba hujajua hajanywa chai. Usile boflo kabla baba hujajua amekula boflo huko. Usihifadhike na mbu kwa chandarua, mpelekee kwanza baba chandarua. Kila jambo mpe kipaumbele baba na mama kwanza, alafu ndio uiangalie nyumba yako. Wabilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu ila alwalidaini ihsana. Wadhukira, imetajwa ihsan kwa wazazi wawili, dhimnul muharramati, katika jumla ya yaliyoharamishwa, lianna al-amra bishai'i Kwa sababu kuamrishwa kitu nahayun an dhiddihi, unakatazwa kinyume chake. Kwa kuwa tumeamrishwa wazazi wema kuwafanyia ihsani, tumeharamishiwa wazazi wema, wazazi wawili kuto kuwafanyia ihsani.